Sema tukuje tuongee haraka kwa sababu last time tulikuwa tunapeana day schools na leo tuko hapa kupeana boarding. Na hii boarding tunapeana hapa ni ile majina ilikuwa imewekwa pale na iko ingine ilikuwa imepaki nyuma, hiyo yote nitaeleza. Hata wale watu walikuwa wamepaki nyuma, wale pia walifanya application bado watapata pesa. Kwa hivyo tuko hapa leo kwa sababu ya kupeana hizi checks, na hizi checks zitaenda moja kwa moja. Zile ziko na shule, zile ziko mbali, fund manager amemake arrangements, atasutuma kutoka hapa siende kwa shule sirudi, kwa sababu last time tulikuwa tunapea watu wapeleke, ikakuwa ni shida sana. Watu wanaenda wanafanya forgeries, hata iko wengine walipelekwa kotini, na hatutaki tuende hiyo njia. Kwa hivyo tukimaliza hapa, mtaenda pale, ukiangalia mtoto yake ameandikwa shule fulani na amepatiwa hiyo pesa, hiyo pesa itaenda wiki hii. Iko zingine tulikuwa tumefanya makosa. Unajua ni mzuri mjue ni nini yalifanyika. Nipe ile list ikoje. Ile tulifanya makosa watu wakabaki nyuma kidogo. Ndio hii. Tulifanya hivi kwa sababu ya computer error. Computer error ilifanyika, ile majina tulikuwa tumepeana, majina mengine ikabaki nyuma. Lakini hiyo majina tulikuja tukaipata baadaye na hiyo wamewekwa pale. Kwa hivyo hata hiyo watu pia watapata pesa. What I've done, nimeongea na walimu mahali hiyo pesa inaenda. Tumewaambia wazazi wote wale wako hapa, wakienda pale pesa yao 8,000 watasubiri itafika immediately tukipata pesa nyingine kutoka Nairobi, kwa sababu hatujapata pesa yote. Kwa hivyo kama wewe umepata 8,000 pale, wewe hata kama list yake ilikuwa imebaki nyuma, ukitoka hapa wewe jua pesa 8,000 itafika kwa shule mahali mtoto yake anasoma. Tunaelewana? Na mtoto nilikuwa nimesema kama jina yako iko hapa, haitakuwa hii notice board. Kama mtoto yako ako pale na amepata 8,000 na anafukuzwa shule, tafadhali kuja kwa ofisi, we will be able to sort out. Kwa sababu serikali inajua pesa pate chafanya nini, echafika. Kwa hivyo wale watu wote, hii list hii ya nyuma ni 15 million, I think it's how much, 15 million na kitu, hiyo pesa itakuja. Alafu iko ngine hapa, wale ilikuwa rejected. Unaambia watu, unajua ile kitu nimegundua, kudeal na wananchi ni kitu ngumu sana. Kama ingekuwa shule zamani, mwalimu akikwambia ufanye hivi, ukikosa alikuwa anakuita anakutandika. Sasa kwa sababu siwezi kuwatandika, unajua ningekuwa nimeita nyinyi hapa niwaambie kuja hapa, kwa nini hukuweka birth certificate? Lie down, Koech kuja na kiboko, chapa viboko mbili, peana certificate ndio tuendelee. Kwa sababu hatuwezi kufanya hivyo, sisi tunawaheshimu. Wale walileta documents lakini hawakuweka the right documents, tumesema pia hao watapata pesa yao, kwa sababu tunasema go and attach birth certificate, enda weka result slip, enda weka fees structure, weka kitambulisho, watu hawataki kuweka. Na ile maana inafanya ile kitu inafanya tufanye namna hiyo ni kwa sababu hatutaki pesa ya Nakuru Town West epewe mtu wa Nakuru Town East, na Nakuru Town East wako na pesa kama hii, hatutaki epeane watu ya Rongai. Kwa hivyo sisi hatuwasumbui kwenda kusema hivyo, we are safeguarding. Tunataka kuchunga pesa yenu, ndio watu ya Nakuru Town West. Imagine kama tungekuwa ukiangalia zile rejected forms vile watu walitoka nje ya constituency, wala wapigi kura hapa, wala wapigi kura hapa. Kama wewe ni mtu unaishi hapa, unaenda unashika kura huku kwenu mahali unatoka unaenda kupiga hapo, basi wewe ni mtu ya huku, wewe si mtu ya hapa. Kama unaishi hapa na umeshika kura hapa, lazima utapata hiyo pesa. Angalia rejected forms zile zilikuwa hapa, walikuwa watu kama 10,000. Sasa kama 10,000 tungepeana wote bila kuverify hiyo documents nimesema, hamungepata 8,000, pengine kila mtu angepata 2,000. Na hiyo ndio kitu imeleta shida kila constituency zingine. Unakuta mtu anaenda pale hawafanyi vetting, mtu anaenda wanakuja pesa, ndio pesa inakuja chini. Kwa hivyo wacha tusaidiane, kwa sababu kama saa hii hamkufanya application ya bursary this financial year, mlifanya? Hamkufanya. Tulikuwa tumesema hii ndiyo itakuwa mtindo ya Nakuru Town West, ya kwamba hii itakuwa kama scholarship. You could imagine every time tulikuwa tunatumia pesa kutoa makaratasi ya kwenda kujaza, you end up getting the same amount of money kama ile ulikuwa umepata last time.
Ndio tukasema wacha tuweke uniform. Pesa yote ile imekuja na ilikuwa 75 million na ndio hii tumepeana yote, hata pengine imekuwa juu, lakini tutajua vile tutafanya. Kwa hivyo sisi tukiwaambia mlete hizo vitu hatuwasumbui. Na wazazi wacha tuelewane ya kwamba ni pesa yetu ile tunataka tulinde ndiye isiende kwingine. Kwa hivyo tukikuambia ulete unakosa kuleta, kama hao walikosa kuleta. Nikasema tuwache, lakini nikakuja nikafikiria nikasema pia hao watu inaweza kuwa ni ile negligence tu, lakini pia wanapiga kura Nakuru Town West. Lakini hata siulizangi mtu wewe ulinipigia kura ama mnaulizwa. Sisi tunasema wewe ikuwa na kura ya Nakuru Town West. Kama utanipigia ni sawa, kama uko na mtu yako unampigia ni sawa, lakini basari utapata kama yule mtu alinipigia na kama yule hakunipigia, kwa sababu ni haki yako kupiga kura mahali unataka. Hii ni nchi demokrasia. Hatuwezi kulazimisha watu waambie ati sasa kwa sababu pengine watu fulani hawanipigii kura. Hata wale wanaongea vitu ya upuzi hapa kando kando, wakikuja sisi tunawapatia pesa, kwa sababu kama wewe ni voter hapa Nakuru Town West, wewe unastahili kupata ile pesa inatoka kwa serikali na kuja inafika hapa, kwa sababu hiyo pesa imekuja na Nakuru Town West. Hata hiyo ofisi tumejenga hapa ni ya Nakuru Town West. Ukitaka kuitumia vile nilikuwa nimesema, vijana mkitaka kutumia ofisi mnakuja mnaongea na pia na wapatie iko boardroom hapo na imewekwa viti, mnaongea maneno yenu. Hata vikundi wakina mama mkitaka kuongea mko wengi, kuja hapo mpe boardroom muende muongee, kwa sababu hii ofisi si ya Mheshimiwa Arama. Mimi nitakuwa hapa lakini nitaenda. Si hatu time mtatoka. Lazima nitoke. Lazima nitoke. Lakini ile kitu nimesema vile hii kijana chairman ya vijana amesema, iko watu wameanza kuwa na tabia mbaya. Sasa kama mimi sitatukana, kwa nini wewe unanitukana? Unaenda unaanza kuongea vitu ya kunitusi, kusema vitu ya ujinga. Wae na mimi sijakutusi, na mimi ndio member of parliament. Kwa nini wewe unanitusi? Ukienda pale kama mtu amekufa, wewe umeitwa, uende kupeana pesa yako, umetumwa, wewe enda peana pesa yako, ambia watu jina ya mtu yako unataka asimame kura, tukutane na hiyo mtu kwa tepe 2027. Hiyo is the easiest. Nimeona one or two people wamekuwa na tabia mbaya sana. Na si ati mimi wasifikirie ati mimi siwezi kudeal nao. Hivi karibuni kwanza wacha wewe hiyo kijana amesema mimi I will be dealing with them one on one. Mimi mwenyewe si hata hao. Mimi nitakuja mpaka kwako nieleze uniambie nini nimekufanyia hiyo nafanya wewe unaenda kunitusi tusi. Na mimi nitakuja na vijana wangu nikuweke viboko. Hakuna Kiswahili kingine iko hapo. You can imagine mtu anasimama na kama wewe hujatumwa na ile mtu unasimamia kura uende kunitusi, kwa nini unanitusi? Why? Is it making sense? Si mimi nafanya kazi yangu, nimechaguliwa. Na mimi najua kazi nafanya for 5 years. Si ukuje tukutana na wewe kwa tepe, kwani mimi hii kura nimechukua tangu 2013. Si nilikuwa nashinda? Ama nafikiri mimi nilikuwa napita mlango ya nyuma nikakuwa mheshimiwa? Nilikuwa naongea na watu hapo wananipea kura. Ndio mimi naendelea kujikaza nifanye kazi mzuri ile watu walinichagua waendelee kunipigia kura. Na wale hawakunipigia kura waone mimi nafanya kazi mzuri wanipigie wakuwe wengi. Nilianza kuchukua kura 2013 nilipata 19,000 votes tukikuwa na wakina Maisiba. 2017 nikapata 29. 2022 nilipata 34. Sasa we ni nani unakuja kuniambia hapa? Hata pengine ukianza kuongea wale watu wanasimama kura hapa, hata vitambulisho hawajatoa mahali walipiga last time. Tukianza kuangalia hapa, so hiyo watu wanapita pita hapo wananiambia Saruka ni ati wacha nini? Hiyo ni vitu ya ujinga nikuambie. Na mimi nakasirika sana kwa sababu hakuna mtu nimekosea. Sasa mimi nimepeana pesa ya serikali vile inatakikana. Ukikuja unieleze uniambie Arama nipe pesa yangu na wewe si rafiki yangu, nikataa, iko shida. Si ni pesa yangu. Kwa kijana mwingine amenieleza juzi kwa message ati yeye alikuwa amenisaidia, alikuwa anatarajia maisha yake itabadilika nikikuwa mheshimiwa. Sasa itabadilika namna gani na yeye si mheshimiwa? Si yangu inatakana ibadilike kwa sababu ndio nimekuwa mheshimiwa. Sasa kama wewe unataka maisha yake ibadilike, tukutane 2027. Wewe chukua kura, usifikirie ati mimi utanisupport ati nini kubadilisha wewe na pesa yangu. Hapana hiyo. Lakini sasa kama mimi nakupea pesa yangu, hiyo ni friendly basis. Ama namna gani? Si mimi nasema ukweli. Ati sasa iko mwingine ati ana na ile watu wananifanyia campaign kila siku. Nikiita Koechi hapa akuje na ile kitabu, majina ilikuwa inaandikwa. Ukipanda gari juu ukienda kufanya road show, mimi ni muungwana sana. Ukienda pale ile pesa tumeagana kama ni 1000, Ukitembea the whole day ukirudi mimi nakupea 1000 yako moja. Ama anakupea 500. Sijawahi kuweka mtu kwa gari aende kunifanyia kampeni akuje aende bure. Sasa hiyo mtu amenisaidia na nini? Ndiye akuje kwangu, akuje kuniambia ati nilikusaidia ukapata kura. Mimi naweza kwenda nikae nyumbani bila kuja kutafuta kura au wapite nikuwe elected kweli? Kama umekuja nimekulipa, siku yake imeisha, hiyo maneno imeishia hapo. Wacha tukubalie. Next time usitaki uende kupanda juu ya gari kama unajua ati utakuja kurudi baadaye uniambie ulinisaidia. Sasa umenisaidia nini na mimi ndio nimekulipa pesa? Nani amesaidia mwingine? Si ni biashara? Ni biashara. Siwezi kukuweka utembee the whole day alafu nikueleze nikuambie enda kama nimekulipa na mimi nimechukua kura. Sasa pesa yangu inaenda kupata mshahara huu unatokea wapi? Si ni yangu. Wacha tuwaambiane ukweli hapa leo. Kwa hivyo vijana wanapita hapa round wanasema ati tukaingia kwa gari, wewe uliingia kwa gari kuimba, unaniimba na mimi nakulipa sasa jioni. Alafu nikikulipa sasa jioni, contract yangu na wewe inafanya nini? Inaisha. Sasa nikuchukua kura usianze kuniambia ati naenda kubadilisha maisha yako. Kubadilisha maisha yako ni zaidi mimi naweza kuja hapa nikupee pesa kama hii napeana hapa leo. Nisipeleke iende kwingine. Kubadilisha maisha yako ni zaidi umepata msiba. Kama umekufiwa hapa Nakuru, ukuja hapa kwa ofisi na mimi sikuulizi ulipigia na mimi nikupatie pesa kidogo, na kama uko na shida zaidi tusaidiane, upeleke mwenzako ama ndugu yako, mama yako ama nani, mupeleke nyumbani. Kwa sababu sisi watu tunatoka Western, lazima tupeleke watu nyumbani. And like Wakikuyu, unajua Wakikuyu ni hapa cemetery. Sasa nyinyi watu kutoka Western, Wakisii, Waluhya, Wajaluo, lazima tusaidiane tupeleke watu yetu wapi? Nyumbani. Na Wakikuyu si wengi wanapeleka huku nyumbani, hata wanaenda nyumbani pale bado tunawasaidia. Kama wanaenda hapa chini bado tunawasaidia. Kwa hivyo wacha tusaidiane. Isikuwe maneno ya kuongea. Unajua watu wanaongea maneno wanafikiria ati ni rahisi. Wakati mafuriko ilikuwa hapa chini hatukulala. Huyu Njoroge nilimuita nikamwambia ambie gavana, na gavana hakukuwa hapa. Tulikuja na Njoroge na county secretary under the instruction ya gavana, tukakuja kufanya drainage hapo chini. Na watu siku hizi hawajuangi kazi ya member of parliament ni gani, gavana ni nani, MCA ni gani. Wanafikiri ati kila kitu ni member of parliament. Hata mafuriko ikikuwa drainages ni sanga zifanywe na county government, lakini unajua watu wako kwangu. Ndio nikaambia watu lazima tushirikiane pamoja na county government, Governor Susan Kihika, so that ndio tufanye vitu kama hiyo ya mafuriko ikuwe thing of the past. Hata ndio tunaenda kuona president, and one of the agendas ndio tumeweka ni kuenda kuongea mafuriko ya Kaptembwa stage 140. Sasa kama hatungekuwa na uhusiano mzuri, tungeenda kweli kuona president ndio tupate pesa? Nyinyi mnataka story ama mnataka kusaidika? Mi naona wengi hapa, watu wengi wanataka story. Kwa sababu hii story nimeona ndio watu wameanza maneno ya one term, wamekuja sasa imefika two term. Oh, na ile watu wali apply pia, iko watu wali apply later na 2.5 million. Pia majina yako iko pale na hata hao watapata pesa. Nilikuwa nimesahau. Hata even if you applied later, hata pesa tulikuwa tumepeana, lakini tumefanya ukarabati, bado wewe utapata pesa. Kwa hivyo kwa hiyo watu wote wakikuja hapa sasa, mimi nataka kama majina yako iko kwa reapply au reapply nyuma na nini, mkuja hapa wiki yote mkae na coach, na kama iko shida simu yangu iko pale, unanipigia. Ile kitu tabia nimeona ile sasa sitaki. Mtu ananipigia simu saa 6 ya usiku, anaanza kuniambia ati mimi nilikuwa nimeapply mtoto yangu hajapata. Honestly, saa 6 ya usiku mimi nitatoa hiyo majina wapi? Si mtu mkuja hapa, kuja hapa ofisi, ukukua inaonekana mastafu au break poa, simu yangu iko pale, nipigie. Na watu wengi mimi najua wako na simu yangu hapa. Wacha nione wala hawana simu yangu, wala hawana simu. Nione kwa mkono wala hawana. Wala hawana simu. Nyinyi endelea kukaa hivyo, ni wachache. Kwa sababu simu imeandikwa pale. Kama simu imeandikwa pale hutaki kuchukua, utataka nikuletee kwako kwa nyumba. Simu imeandikwa pale ama hamjaandika? Nilikuwa nimesema andika kitu kubwa hapo, weka in case of any difficulties call the member of parliament. Siko. So kama hutaki kwenda kuangalia pale, unataka nikuletee wapi? Na mimi sijui mahali unaishi. Eh? Lakini usinipigie simu usiku kuniuliza maneno ya bursary. Na mimi ni mtu unachukua simu yoyote kwa sababu unakuta saa zingine iko mashida inatokea ile ya ghafla, kama watu wa askari wamekuja, wewe umekuwa attacked, unaweza nipigia simu nikikosa kuchukua, pengine mimi ndio na direct police haraka wakimbie. Kama juzi nilikuwa na direct police wakimbie kwenda mahali ingine. Na sasa ile ilikuwa ngumu zaidi, najaribu kuwaambia hiyo mahali wanasema ilikuwa ni ikakuwa shida, nikatoka kwa nyumba yangu nikaenda kuonyesha askari hiyo mahali watu walikuwa wanasumbuliwa. Lakini ukinipigia simu uniulize bursary ati sasa saa 6 ya usiku, mwingine 6 in the morning. Na hiyo tabia iko na watu yangu wa Kisii ndio wanapiga sana. Sasa wale wa Kisii wananipigia simu asubuhi asubuhi, enda muache hiyo maneno. Mwingine amenipigia simu leo kutoka Kisii, ati mimi niko Kisii, ofisi iko hapa na kila kitu iko hapa. Tunaelewana? Na maneno mengine nilikuwa nimesema ya funerals. Kama wewe unataka kusaidika na funeral, mtu amekufa amefanya nini, wewe kuja hapa. Hiyo ni kazi ya Koech, na mimi nimedelegate Koech peke yake ndiye anafanya. Ati nilikuwa nimekuja nikaongea na Pasua, Pasua akanieleza akasema ati sasa hiyo shida ni ngumu, nikaenda. Sasa Pasua unaongea na Pasua nini? Na Pasua ni mtu ya security yangu hapa. Na iko PA, na hiyo PA ndio mnaona anaongea hapa kila siku. Koech ni huyu. Huyu ndio Koech, huyo ndio kazi yake. So tukikuwa na hii maneno, wacha tusaidiane. Tunakubaliana? Na wacha tuombee hii nchi yetu ya Kenya. Unajua nimeona iko watu wameanza tabia. Ile tabia huwezi kutusaidia. Hii ya watu kwenda kuongea maneno, sisi tunataka tusaidiana hapa chini. Kama saa hii CDF imetolewa kwa serikali, itakuwa from next financial year hakuna. So imetolewa, watu walienda kotini, imesemekana the last one ni tunapeana. So the next financial year nyinyi ndio wenye nchi. Bursary imesemekana sisi members of parliament tunakura. Sasa imesemekana itoke. Hata mimi nikafurahi nikasema wache itoke tuone mahali itaenda, tutakuwa tunafuata hapo. Hata mimi nitakuwa nafuata kama nyinyi kwenda kuuliza bursary ya Nakuru Town West iko wapi. Kwa sababu sisi tunajaribu kuambia watu, watu wanasikiza siasa na vitu zingine zile haziwezi kusaidia hii nchi. You can imagine today watoto wote tunapea pesa hapa. Hii ni 14 million we are giving. The other day we peana 28 million. Ika another million imebaki around 20. Around mtu anakuja anasema hii bursary members of parliament are misusing. Na watu wanasema ni wale wanaandika mabarua wale wapinzani wetu. Mtu anataka kuwa member of parliament lakini anataka pia bursary yatoke kwa constituency. Hii watu wote wataenda wapi? Hiyo kwanza unajua mimi nashangaa sana. Hata ya county government tukiongea leo kuuliza governor ilikuwa imetolewa. Ni vile hata koti ikasema ende irudi, hata wao itakuwa ni mara ya mwisho. Ndio nikasema namna hii, wacha watoe na sisi tuende bunge tuseme tukue na free education in secondary schools. Ndio nilisema. Kwa sababu mimi nikikaa mimi ndio najua shida ya watu. Si ati nataka kupeana bursary ndio nipate kura vile watu wengi wanasema. And in any case kama mimi naweza peana bursary mzuri, kila mtu apate bila malalamishi, iko shida gani nikipatiwa kura tena? Hakuna shida, kwa sababu hiyo ndio kazi ile tunachaguliwa tuende kufanya, kusaidia wananchi. Saa zingine unajua mimi naangalia iko mashida ngine naletoa ngumu sana. Unakaa mtu anakuletea shida hata unashindwa hiyo utafanya namna gani? Sasa nikikaa mimi nianze kusema imenishinda, nikae kama wewe. Hata kama nikutumia pesa. Si lazima nitumie pesa ndio difference ipatikane between me and you. Ndio nikuja kusema nipatie kura useme huyu Arama anatusaidia, wacha tumpatie. Sasa nikianza kulia, wewe uanze kulia, tutaenda wapi? Iko haja ya kunichagua kama anaanza kulia kama nyinyi? So lazima ujaribu uende kusaidia. Si watu nimeona hapa kuongea. Kuongea ni rahisi sana, lakini kufanya ni taabu. Ndio tulisema namna hii. Mimi nimeangalia, nimeserve governor sasa, huyu Susan Kihika ni governor wa tatu. Kinuthia tuliingia na yeye. Tukafanya, nikaambia watu mrudishe, kwa sababu ukiwachia mtu katikati kama tamu mbili ya chaisha, kwa sababu ukichukua kura mara ya kwanza ile kwenda kujua maneno vile unatafuta hata maneno ya budget na nini na nini, inakuwa ni shida. You can never develop a constituency the first year. Mimi hata nilikuwa na bahati kwa sababu niliingia, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi kwa serikali, nikaanza kufuata kwa maofisi, tukaweka irami hapa chini, hii hapa Kaptembwo. Na mtu mwingine akaenda akasimama akasema ati Arama hakuna kitu amefanya kwa sababu hii rami imewekwa hapa hii kuteremka. Ati hiyo ni kazi ya World Bank. World Bank inajua na Nakuru Town West. Na World Bank ibona ikukuwa hapo mbeleni, si ilikuwa hata mbeleni. Sasa ama mnataka nifanye na pesa yangu itatosha? Huwezi kufanya maendeleo na pesa yako. Kazi ya member of parliament ama kiongozi yoyote ni kwenda kutafuta maendeleo kutoka the national government ulete mpaka hapa. How you get it, It's up to you to know which office you go. It's only chances that mimi nilikuwa nafanya kazi kwa serikali, nilikuwa najua mahali pesa inakuwa, mimi naenda hapo, tukatengeneza hii barabara. Tukarudi ya London. Hata ya huku Ngamu nilikuwa nimeweka, mnajua. Watu ya Kapkures na Paruti mko hapa, nione kwa mkono tu Kapkures na Paruti. Hata nyinyi mnajua nilikuwa nimeweka hiyo rami. President wa Kenya akikuwa deputy president, yeye ndiye alikuwa anaweka vidole rami itengenezwe. Watu yenu wakiongozwa na Kitiriti wakaenda huko, wakaenda wakasema ukipea Arama hii rami hatutamtoa. Wakakataa kuleta rami, mimi hiyo rami nikapeleka mahali mimi naishi. Na mimi nikachukua kura. Sasa shida ni ya nani? Si ni yenu. Sasa ile delegation kwa sababu president amekuwa, mimi naenda kesho. Na mimi nimesema wale tunaenda na hawa, wewe tafuta wase watatu kutoka Kapkures na Paruti. Wawili wawili. Tuandamane na hawa. Niende niambie president, unajua siku ile ulikuwa deputy, ile rami ulikataa pato ya kuja, na mimi nimechukua kura mara ngapi? Mara mbili. Sasa wewe wapatie rami kwa sababu yeye ndio kusema. Tunaelewana watu ya Paruti na Kapkures. Lakini si hata mimi nimejaribu nimewekea kidogo, sijui ni 1 kilomita hiyo. Hiyo si mbaya, si ndio? 1 kilomita si mbaya. Na hiyo pesa ni yenu. Lakini pia tukienda Kurobi development, ndio naambia watu kila wakati, kufanya kazi na serikali ni kitu ya maana sana. Nyinyi unajua raia hapa hamwezi kujua ni kwa nini tunaambia watu wasitusi president wetu. Kwa sababu mkitusi yeye anauliza hii watu ya Arama, Arama anasema nini, hata Arama ananitusi. Angalia rami imewekwa hapo, enda toa. Na hakuna mtu president akipiga simu ni hivyo. Hakuna kuenda, hakuna tu way ama unasema akisema ni hivyo. Alafu mnataka tuendelee kumtusi tukose maendeleo? Mnataka hivyo? Nyinyi msianze kutusi president kwa sababu wewe unaweza kuwa hukumpigia kura. Hiyo ni shauri yako. Kama hukumpigia, kama ulikuwa na candidate yako akakosa huku mbele, kama wewe ulimpigia ulifanya kazi yako. Wacha tushirikiane na serikali tufanye maendeleo. Maendeleo hii president atakuwa ni 5 years, whether you like it or not. Ni yeye Susan ndiye atakuwa 5 years, upende usipende. Arama ndiye atakuwa 5 years, upende usipende, kwa sababu mimi nimechaguliwa. Na mimi najaribu kufanya kazi yangu kwa sababu najua nikifanya kazi mzuri 2027 watu watani, unajua mimi niko ahead na watu wengine. Lakini nyinyi hata hii pesa nasema hapa mnapewa. Nikianza kusema tuseme hii watu ni kama 8,000 tumepeana hapa. Niende niwaambie kila mtu aniletee watu hata kama ni 20. Kwani watu 20 unaweza kushinda kuniletea? Hata wala hawakunipigia kura. Kwa nini hamnipigiangi kura hivyo? I may ask. Ni makosa gani nimefanya? Kwa nini hamnipigii kura? Unajua mimi nashangaa na watu. Kwa nini hamnipigii kura? Enda tuwache hiyo, tuangalie watu wanafanya kazi. Kwa sababu kama unafanya kazi yako, wewe enda nipigie kura, mimi niendelee kufanya. Nikitoka nitatoka. Lakini bado msiponipigia, mimi nashukuru nyinyi sana. Wale wamenipigia na wale hawakunipigia, wale wamenipigia shukurani kwa sababu mmenifanya nimerudi mara tatu. So mimi naendelea kuwashukuru. Hata mara ya nne mkikosa kunipigia, bado mimi nitaendelea kupeana shukurani. Mkinipigia shukurani zaidi, si ndio? Na wale wengine hawakuanga wananipigia, nyinyi enda mbadilishe nia mnipigie kura, kwa sababu mimi naendelea kuwasaidia kufanya kazi. Lakini ukiona hutaki kabisa kunipigia, bado kaa. Niko na wale wananipigia, bado watanipigia na bado nitashinda, si ndio? Kwa hivyo watu ya Kapkures na Paruti, nyinyi muende mnipigie kura, kwa sababu nyinyi hamjawahi kunipigia kura. This time muende mupige. Nataka kuona kura. Unajua mimi wanganaangalia kura vile inakuja mdosi. Lakini sasa hata mwingine nikaona anaongea juzi, mahali mtu alikuwa ameaga hapo, nikatumana pesa shilingi 10,000 na huyu constituency manager ndiye alikuwa amepeleka. Mtu akasimama akasema, we Arama, tunasikia mnapewa mabarua ya teachers, mletee watu ya constituency, something which is not there. Hakuna. Lakini hata nikipata barua nitumie njia yangu nipate, siwezi kupea Mkalenjin yule ako Kapkures na hakunipigia kura. Ama tuambiane ukweli, unaweza hata wewe ati uchukue barua namna hiyo, unajua wewe hukunipigia kura nipeleke nikupee, hukunipigia kura chukua. Utapeleka. Na ile mtu unajua hakunipigia kura kwa sababu namjua. Akasimama sijui akasema nini, maneno mingi. Maneno ya development yanaenda, ndio tunasema tu support William Ruto. Hata kesho nikienda pale mtaona nikiongea, nimweleze nimwambie watu ya Nakuru Town West hawa hawaiti wewe majina.
Na sasa mi vijana, mi nataka msikubali watu waanze kutusi president hapa Nakuru Town West. Msikubali wasitusi president, wasitusi governor. Pengine wale watu wanataka kutoa governor hawa muwatusi, lakini kwa sababu hawa hatutaki maneno yao. Hawa sasa tunataka wale line up nimesema. Hiyo line up nimesema. Lakini tutatuma, unajua watu wengine wananiona tu mimi na nyamaza. You know what they say when you are a member of parliament, ile chapter 6, integrity. It also matters how you behave in anywhere. Unajua mimi siwezi kuenda nipigane kwa hapa. Mbeleni, kama ni mbeleni mimi nikikuwa Nairobi, enda muulize mapaa ya Nairobi. Hakuna mtu alikuwa anapigana kama mimi. Lakini sasa siku hizi nimekuwa mtu mzuri, sasa watu tena wameanza kuni. Nafikiri nitaanza kurevive, nikuwe kama vile nilikuwa Nairobi huko zamani. Hii watu wataweza kuongea hapa. Nitakuwa na watandika. Lakini sasa kwa sababu nimekuwa mheshimiwa, saa zingine unashindwa, si ndio? Hata vile unatembea, vile unaongea, you must be very careful. So wacha tuendelee kusaidiana watu ya Nakuru Town West. Tuone wale viongozi wako kwa viti. Kama gavana anatusaidia Susan Kihika, mimi nitaambia watu wampigie kura kwa sababu ndio usaidizi inakuja kwa watu wangu na nyinyi ndio watu wangu. Hatuwezi kuanza kusema mtu mwingine. Lazima tusaidiane. Kama saa hii vijana ya bodaboda wale tulikuwa tunatengeneza sheds. Nimekuwa na first gentleman Bwana Sam Mburu on Saturday, na akanieleza akasema zimefika ngapi, nikamwambia tunaanzia 6, na akasema hizo 6 washing machines zitakuwa the next one week. Sasa vijana kama hiyo anaweza leta, huyu first gentleman analeta hizo machines za kuosha magari, tuende tupeane pale na governor. Alafu unaeleza uniambie ati sasa unataka kuniletea mtu mwingine huyo hata atanipea mashini nipee vijana, nianze kusupport yeye hapa. Mtakubali hata nyinyi? Wakina mama, niliongea na gavana juzi, nikamweleza nikamwambia ita mtu yako ya CEC ya trade. Akakuja hapa tukaongea, wakina mama ofisi iko hapa juu. Mkuje na registered groups, mkuje muende mupate pesa. Ila anakuja kuja kupeana. Hata nimemweleza nimemwambia gavana yangu ya Nakuru Town West muweke kando ukuje upeana hapa nje mahali tunapeana bursary, na amekubali. Alafu unaweza uniambie wewe unataka kuletea gavana mwingine. Kwa hivyo wale watu wako na groups ni hapa. Wapi Nyandika? Nyandika ndio huyu wako hapo. Sijui ameenda wapi. Nyandika akuje, mkuje mjiweke hapa. Muweke groups. Hata nimesema wale vijana mmepata machines, weka groups. Wacha tupate hizo pesa, wacha tufanye biashara na Mungu atatusaidia. Kwa sababu pia hii uongozi inapeanwa na Mungu. William Ruto Mungu ndiye amempea akuwe president ya Kenya. Hata nasikia wengine sasa, sijui kama tutaitana cousins, sijui kama mmesikia hiyo maneno ya cousins. Sasa saa hii jana nilikuwa nimeenda town kusalamia watu, mtu ananiambia cousin, nikasema hii cousin huyu ametoka wapi? Kwenda kuangalia akaniambia ati hiyo ndio sasa, ati ndio hiyo maongeo sasa ya kuitana cousins. And it was everywhere in town. Lakini hii haiwezi kutusaidia. Ile kitu itakusaidia wewe ni mtoto yako aenda asome na pesa hii ya bursary hii imetolewa saa hii. Kwa hivyo nyinyi lazima mpige kelele. Hii pesa ya bursary ikienda, unless kama inaenda, na mimi nataka kuambia president wetu Bwana William Ruto, na mimi kesho nitamwambia kama watatoa hii pesa ya bursary, wacha tukue na free secondary education. Hakuna mtu ataleta shida. Lakini without hiyo, ati inaenda kutolewa uende kuwekwa Nairobi. Utatembea kutoka Nairobi uende kukuta nani ya kusaidia akupee pesa? Wacha tukue na free secondary education na maneno yatakuwa mzuri kwa wananchi. Hakuna mtu atauliza maneno. Sisi hatutaki bursary ati kwa sababu tunataka kukula bursary vile watu wengine wanasema. Kwa hivyo mimi nataka tusaidiane. Mkiona watu wanatembea tembea hapa wanasema uongo, ueleze uambie nyinyi mnatuambia uongo. Msisikize maneno ya watu ya siasa. Sasa wacha niwaulize, wakati unafanya kura 2022, sasa party leader ya DCP Bwana Rigathi Gachagua, yeye ndiye alipita kila mahali akaeleza wananchi vile serikali ya Uhuru Kenyatta Jubilee vile ilikuwa inafanya maovu, vile ilikuwa inafanya nini, kila mahali alipita. He poisoned the Kikuyus. Wakikuyu wote wakasema huyu anasema ukweli, ameingia kwa hiyo serikali. Sasa hii serikali yeye hajakaa mpaka amalize 5 years. Wameona wamekosana na mdosi yake, because when you are a deputy you must behave like a deputy. Mimi nikikuwa hapa kuongea leo, Saida Koech anakuja kuongelesha, hawezi kuongea vile anaongea Saida mimi niko. Ataongea maneno yake Saida mimi siko. Nikisikia ameongea, akisimama hapa aongee maneno mingi nimesema. Sasa kama Koech akisimama hapa aanze kueleza maneno yote nimesema, mimi nitakuja kusema nini? Sintavuruga yeye the same day. Nitavuruga yeye. Sasa kama umeenda mmekosana na mdosi yako vile Riggy G walikosana na rais, na Riggy G ni rafiki yangu sana na mimi namuheshimu sana kwa sababu alipanda panda, alikuja akanikuta bunge, alikuja 2017, mimi nilikuwa nimeenda 2013. Tukaenda tukakuwa in the same committee ya roads, tukakaa na yeye mpaka akatoka, Mungu akamjalia akaenda akakuwa deputy president. Lakini kama mmekosana na mdosi yako, usiingize maneno ya community. Usiingize maneno ya community. Hiyo I disagree with Rigathi 100%. You can imagine today, mtu unasimama wewe mmekosana. Wale wa Kikuyu mko hapa mnatuambia cousins, mnatuambia sikiza ground, fanya ground, tumesikiza kila siku. Hiyo you are not going to teach me on how to listen to the ground. I listen to the ground. Lakini unataka kusema leo hii maneno ya kutusi president kuanzia asubuhi mpaka saa jioni, hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni maendeleo? Yes, is right. Lakini wewe enda ambia Wakenya tunataka kutoa William Ruto kwa sababu amefanya ABCD. But don't forget that you were part and parcel ya kuweka William Ruto hapo. Mtu kama mimi afadhali hata niongee kwa sababu sikukuwa na William Ruto. Lakini kuanzia asubuhi mpaka saa jioni, kama wewe hukupigia Arama kura ama kama wewe ulipigia Arama kura, kuanzia saa jioni mpaka unaenda kumtusi, hiyo ni ungwana kweli? Hii nchi ni yetu, tusiharibu hii nchi yetu kwa sababu ati tunataka kuwa mahali fulani hapo tunataka kuweka mtu fulani. Hata sisi wa Kisii, nikiongea hapa leo, sisi wa Kisii ni watu waaminifu sana. Fred Matiang'i alifanya kazi na Uhuru Kenyatta na akamsaidia sana, kwa sababu pia deputy president walikuwa wameletana sita na president, wakakosana, akampatia akafanya kazi. Alifanya kazi mzuri ama hakufanya? Wacha nisikie, hata kama hutaki yeye, wewe sema. Alifanya kazi mzuri ama hakufanya? Si alifanya? Sasa sisi tunasema, tukisema saa hii tunataka pia 2027 tusaidiwe. Rais akikuwa pale huyu William Ruto, waende washikane, kama wanashikana na yeye, anaweza peke yake, aende waende wakae na bora nyinyi mkikuwa hapa mupate maendeleo na watoto wenu waendelee kusoma shule. Msifikirie ati sisi sasa, kama mimi nafanya kazi mzuri hapa Nakuru Town West, nikisimama niseme nataka gavana, after Susan ametoka. Unajua mimi ningesimama hata 2027, lakini sasa gavana ni rafiki yangu, bwana yake ni rafiki yangu zaidi. Sasa naweza simama 2027 kweli? Lakini after 2027 nikisimama na nyinyi wa Kikuyu na Wakalenjin, msianze kutuambia ati Mkisii hawezi kuongoza hapa. Kama mimi nimetransform Nakuru Town West, kila mtu anajua bursary inapeana mzuri. Nikisema nipee kura, mwanze tena ukabila. Mwanze kusema, mtaanza kusema hivyo ati hapana, hii mtu kwao ni mbali. Si mimi ni Mkenya. Lakini kama unafanya kazi mzuri sio utapewa. Unajua shida ya Kenya ni ukabila. Ukabila ndiye imeharibu nchi. Sasa kama siku ile nyingine mimi wakati niliingia kufanya kazi na William Ruto akichukua, ile mtu ya kwanza alipiga kelele ya Azimio ni party leader ya ODM. Alipiga kelele sana. Wajaluo wakaanza kunilima hapa, wanasema wewe unaenda wapi? Unasema sasa mimi nawalizia lazima nifanye kazi na William Ruto, wakaleta shida. Sasa mimi nikakaa nikatangulia kidogo tu, mimi nikashangaa sana. Hata siku moja mimi nimekaa kwa nyumba, mama ananiita anasema ati angalia TV, ati Raila Amolo Odinga wako State House. Nikasema kufanya nini? Kwenda kusikiza ati hata yeye ameingia kwa serikali. Lakini mimi nikiingia alikuwa anakataa. Alikuwa anakataa kabisa. Si hata Wajaluo hapo walileta shida sana, unasema anaingia kwa serikali kufanya nini? Kwa hivyo hii maneno lazima uingie kwa serikali. Uende ufanye na serikali. Hata Matiang'i tumemweleza, tumemwambia akuje tukae pamoja tuongee na William Ruto, hata yeye aingie kwa hii serikali. Kwa nini? Kwani asiingie kwa nini? Kwa nini asiingie? Kwa sababu kama Raila ameingia, makabila yote imeingia, sisi tutabaki nje kweli? Sasa mimi nataka kwenda kupembeleza Matiang'i nimwambie tuingie kwa hii serikali. Hata Riggy G tunataka kumpembeleza, tumwambie arudi wamalize miaka yao 5. Ama namna gani? Si wamalize miaka yao 5. Kutoka hapo tutafute mwingine. Ndio tuweke hapo kama inashindikana. Lakini wacha tuendelee kusaidiana. Watu wa Nakuru Town West, mnafurahi ile kazi tunafanya?
Mnafurahi? CDF ibaki ama iende? CDF ibaki ama iende? Unajua mlifanya public participation hapa, watu wengine wakaenda kotini, wakaenda wakasimamisha. Sasa imesemekana CDF ya mwisho ni hii tunapeana. Sasa kutoka hapo hatujui tutaenda wapi, lakini pengine William Ruto ako na solution. Maybe anataka kwenda kuweka education ya secondary school ikuwe free kwa kila mtoto yule anaingia secondary. Hii itakuwa vyema sana kwangu, mimi nitafurahia. Nyinyi mtafurahia ikikuwa free, lakini isipokuwa free ibaki kwa members of parliament. Ni ngapi wanasema ibaki tuone? Unajua hata hii ni papa, hata wale watu ya kunywa soda nyuma huku tuone, hata wamekubali. Sasa kwa sababu tulikuwa tunataka tusome wale watoto wamepata, wacha unipe hiyo list ya ile vile shule zimepata. Walimu, asante sana kwa kufika. Tuko na walimu wazuri sana. Nilikuwa nimeomba hii walimu